Naam, nadhmu adillati almutakallimin lirraddi ala almalahida walmubtadi'in wa shubahi dhalika au washibu dhalika. Wamekuja watu sasa hivi, natoka wakati huo wapo, kuna watu si Waislamu, ni watu ambao makafiri, sawa eh? Wanajaribu kutaka kuiharibu hii dini, wanakoroga, wanafanya hivi, wanatafuta aya, wazifasiri watakavyo wao, wanaleta tashwishi kubwa sana kwenye Uislamu, sawa eh? Mambo ambayo sasa wewe ikabidi ujipange, pengine unahitajika usome lugha, usome baadhi ya fani nyingine, sawa eh? Ili kuvunja yale yaliyokuwa pale. Basi ni wajibu wewe kujiandaa na kujizatiti kwa hayo ili kuweza kufanikiwa. Na tukawahi kutoa mfano kama ndugu zetu kina Mazinge na wengineo, sawa eh? Wakajitolea muda wao, wakasoma Biblia, wakafanya hivi wakafanya hivi, alafu vitu vile havikuwekwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakukuweko mtu akawa analinganiwa kupitia kuvunjwa ile Bible iliyokuwa mbele yake, haikuwa ikitumika hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulingania malinganio hayo, sawa eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam akipeleka barua, sawa eh? Na akipeleka wajumbe wakenda kuwafikishia watu na kuwabainishia watu. Hapakuwa kuweka minakasha na mijadala na Wakristo kufanya kama vile, sawa eh? Alete kitabu tizama, wakawa Waislamu wanahifadhi peji za vitabu vyao, wanahifadhi yalikuwa mule ndani, wanawaonesha mkorogo. Hakuwa akifanya hivyo, sawa eh? Lakini msingi wa hayo sasa upo kwenye sheria, sawa eh? Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan, sawa eh? Kwa hiyo ukazungumzia lugha nzuri, huwatukani, huwatusi, unawafahamisha kile kitabu chao na mgongano uliokuwemo mule ndani, mpaka unamkinaisha mtu kwa taratibu bila kufanya fujo. Taban wenzetu wakati mwingine wakichupa mipaka kidogo, sawa eh? Yani inawezekana binadamu makosa, lakini ule msingi wa kuwa hebu kaa kitako, fungua kitabu chako sehemu fulani kimesema hivi, sehemu fulani kimesema hivi, haya uliza swala nikujibu, sawa eh? Na ikawa unajibu kwa heshima na adabu, sawa eh? Na kumhurumia yule mtu, basi unachokifanya we msingi wake ndio ule kwenye Qur'an, sawa eh? Unajadiliana naye kwa kupitia lugha iliyokuwa njema nzuri. Na zilizokuwa manduba tasnif kutubil ilm, zilizokuwa sunna ni kuandika vitabu vya elimu. Binaul madaris, msikilize Sheikh Imam Nawawi huyo, sio Faridi huyo, si hatujui kitu, tunasoma tu sisi. Mimi najua Kiarabu hicho kidogo kidogo na nasoma tu, sio tumefahamiana eh? Anasema kuandika vitabu vya elimu kuje, kwa sababu tuliwahi kusema hapa hata hadithi za Mtume swalla sallam, Mtume swalla sallam alifanya nini? Alikataza, lakini makatazo yake yalikuwa na malengo. Wanazuoni wakafahamu kuwa Mtume swalla sallam alikataza, man kataba anni la taktubu anni ghaira alquran wa man kataba anni ghaira alquran falyamhu, afute mtu. Alikataza Mtume swalla sallam kata kata, asiandike mtu hadithi. Wakafahamu kuwa lengo ilikuwa watu wasije wakachanganya baina hadithi na Qur'an, wakashindwa kutofautisha, na ingelikuwa ni mtihani mkubwa sana, sisi tufahamiana. Lakini baada ya hapo muda ushapita, wakaja maimamu kina Imam Malik, sawa eh? Wakaja Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal akaandika kitabu chake, Imam Malik akaandika Al-Muwatta, Imam Ahmad bin Hanbal akaandika Al-Musnad kwenye hadithi, akaja Imam Al-Bukhari akaandika Sahih Al-Bukhari, wakaja na wengine. Hawa waliofanya yote hakuwa bidaa iliyokuwa hiyo balala ya upotovu, sawa eh? Na hayakuwa waliofanya ni mubaha tu, hii ni sunna, sawa eh? Bali wakati mwingine inawezekana ikawa ni wajiba, kwa sababu sisi tunalazimika kisheria tufate maneno ya Mwenyezi Mungu na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutaijua vipi sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hawakuiandika wanazuoni hawa, wakaihifadhi, wakaweka mpaka misingi ya sheria, sawa eh? Ya kuhifadhika vitu vikahifadhika. Tumefahamiana eh? Walmubah at-tabassut fi alwan al-at'ima wa ghairi dhalika. Na vyakula wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam palikuwa hapana vyakula hivi wafani. Sasa hivi sisi tunatafanana kwenye kula, yani mtu akipika kile chakula, leo hapa na keki, yani ukialikwa kwanza unakuta hapa pana biriani imewekwa, hapa akapika na sambusa kidogo, hapa kaeka na ndizi mbivu, sijui tumefahamiana eh?
Sasa wewe utasema mubah, lakini ukialikwa ni wajiba kwenda, na ukiacha utapata nini? Utapata dhambi. Sasa na israfu haitakiwi. Je, ukialika vitu vizuri vizuri kwa kuwafurahisha na kutia furaha katika nyoyo, sawa, inaingia katika itaamu taam, haijafunga sheria. Na yule aliyealikwa kwenda pale, huyu anapatia thawabu na yule anapatia thawabu, zote ni ibada tu, zinageuka. Nia tu inageuza matendo ya watu yaliyokuwa mubaha.